Usisahau kusubscribe, like na kushare Costa TV uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Bwana mtazamaji wa Costa TV, mambo vipi? Hapana shaka uvyema ujambo, na kama uko vizuri basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akufanyie wepesi, uwe katika afya bora kama vile ambavyo watu wengine wapo na afya hizo bora kabisa. Sasa leo tumekuletea taarifa ambayo imejitokeza punde tu, kile ambacho inaonekana rais wa heshima wa klabu ya Simba MO Dewji ameonekana kukereka sana, yani ama kusikitika sana na namna ambavyo mchezo huu kati ya Simba na RS Berkane umepelekwa kule visiwani Zanzibar. Sasa Mo amezungumza, amefunguka, nasi tukasema moja kwa moja tukuletee bila yana kile ambacho amekizungumza MO Dewji hii leo punde tu hapa. Katika ukurasa wake wa Instagram anasema, ndugu zangu wana Simba, hebu sikiliza vizuri kile ambacho MO Dewji anakizungumza ama kufafanua. Ni kwamba ndugu zangu wana Simba, anawaandikia, anasema nawaandikia leo nikiwa na masikitiko, lakini pia nikiwa na imani isiyotetereka. Katika wiki chache zilizopita tumeshirikiana kwa karibu na taasisi husika kuhakikisha tunapata haki stahiki, fursa ya kuandaa mechi ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yani katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa vigezo vilivyotolewa, kila hatua ya ukarabati wa uwanja ilifuatwa kwa umakini ili kuhakikisha unakuwa tayari kwa mechi hiyo ya fainali. Wakati huo huo, baadhi ya matukio yaliyotokea nyuma ya pazia yameacha maswali ya msingi. Taarifa zilizoanza kusambaa mtandaoni kabla ya taarifa rasmi kutolewa. Tulieleza wasiwasi wetu kwa uwazi. Pamoja na juhudi hizo zote, CAF imethibitisha kuendeleza uamuzi wa kuhamishia fainali hiyo Zanzibar. Bila shaka matokeo hayo ni ya kusikitisha, si kwamba tu, bali ni mashabiki wetu na kwa wote waliotoa juhudi kubwa kuandaa tukio hilo katika historia ya Simba na Tanzania. Kwa mtazamo wangu wa kibinadamu ama kibinafsi, hatukutendewa haki. Lakini nasema pia hatujakata tamaa. Simba haijawahi kuwa klabu inayotegemea mazingira ya faraja. Tunastawi chini ya shinikizo, tukiendeshwa na imani na nguvu ya watu wetu. Tunaenda Zanzibar si kwa hiari, bali kwa wajibu, na tutatimiza wajibu huo kwa mshikamano, kwa dhamira na kwa fahari. Yaliyosalia tunamwachia Mwenyezi Mungu. Bwana, hiyo ndio kauli ambayo ameitoa MO Dewji, rais wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza masikitiko yake mara baada ya klabu yake kupelekwa kule visiwani Zanzibar, kitu ambacho sasa kimeacha simanzi na masikitiko, kwa sababu Simba wana ile kauli mbiu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hiko ambacho kimeenda huko, manake kinaonekana kama vile Simba hawajakifurahia, kimekuwa na kimewapa wakati mgumu kwa ujumla wake kuweza kuhakikisha kwamba kweli kikombe wanakibakisha mbele ya RS Berkane ambao wanaonekana wana kiwango kikubwa sana. Na hata katika mchezo wa kwanza nadhani watu wote wameona wakati Simba ikiwa kule nchini Morocco inafungwa goli 2-0 na bila kupiga shuti on target hata moja, kitu ambacho kwa siku za karibuni haijawahi kutokea kwa klabu ya Simba kucheza na klabu yoyote ambayo pengine Afrika kutopiga shuti hata moja. Sasa kwa ugumu wa mchezo wenyewe huo, alafu Simba imepelekwa visiwani Zanzibar, hapo ndio kidogo kuna ugumu kwa Simba. Je, itaweza kupindua meza kushinda goli 3-0 ama goli 4 ama kwenda kwenye penalty na baadaye Simba waweze kutoa kikombe hiko? Basi kwa komenti zako fupi fupi weka hapo chini, tutaweza kusoma.